Alikiba bado sana kwenye masuala. Kwanza mimi muziki zake sisikilizi. Na muziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina. Na muziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Mungu iko siku ataona kilio changu.
I want to thank you all for the love and support, man. Thank you for 10M views within 7 days. That shit means a lot to me. Appreciate it so much. Thank you for the love. Thanks to all behind this song. Nasda producer, Liza co-producer, director Kenny, Mopao, King, Koffi Olomide, like my crew, Safi Dancers, like no other stylist, Kenny director, Mose Konami, Mose Yobo, like everybody behind this project. It means a lot to me. Appreciate it a lot. And for you, for the 10M views within 7 days, I want to pop that shit for you. You see what it is? Let me pop it for you. Why not? Why not? Why not? This is for all you. Thank you for 10M views within 7 days. I love you.
Diamond anaweza kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu Diamond kwanza ni mtu anaona mbali. Diamond ni kijana anayeimba muziki ambazo watu wengi wanazipenda. Kwa hiyo Diamond, Alikiba na Diamond ni kama mbingu na ardhi. Kwa hiyo Alikiba bado sana kwenye masuala. Kwanza mimi muziki zake sisikilizi hata mmoja, wala hata kumuona sihitaji. Mimi naye muona, naye muangalia, naye mtazama ni Diamond Platnumz, ndio mwanamuziki bora Afrika. Huyo mwingine
Bwana, watazamaji wanakuona pale ujue.
Ndio wananiona. Yaani mimi ni shabiki wa Diamond. Mia mia. Yaani sibahatishi.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Alikiba kabisa yani.
Bado sana.
Bado sana.
Bado sana.
Watu, unajua kuna comment moja nilisoma kwenye ukurasa wa Alikiba kwenye Instagram. Watu wanakuambia bwana, ngoma moja ya Alikiba, ngoma 10 za Diamond Platnumz. Hii ina ukweli ndani yake?
Yaani yule ni mbingu na ardhi, hauwezi kumfananisha na yule bwana. Diamond ni king, ni simba.
Kwani kwa haraka haraka ukiangalia Alikiba anakwama wapi kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava?
Anakwama sana. Yaani si anakwama wapi, amekwama kabisa. Yaani kwamba anabishana na yule mtu. Diamond sio kubishana naye, kumwacha afanye mambo makubwa, naye amuunge mkono kama kijana mwenzie.
Kwa hiyo Alikiba muunge mkono Diamond.
Yeah.
Mambo yaende.
Mambo yaende.
Bwana. Kwa hiyo hata kama uko nyumbani muda mwingi sana unasikiliza ngoma za Diamond Platnumz peke yake.
Na muziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina.
Bwana. Kwa nini?
Simpendi. Yani bado sana muziki zake.
Watu wanakuambia kwamba Alikiba mpaka Zuchu msanii wa Diamond kampita hivi. Ni kweli kwamba Zuchu naye amempita Alikiba?
Kwa asilimia hata 100. Zuchu kampita Alikiba. Alikiba bado kwenye tanzia muziki hawezi kuwakutanisha na lebo za kina Diamond, Harmonize, Zuchu. Hawezi. Bado sana, mbali mno.
Watu wanakuambia kwamba Diamond Platnumz kama anawazimia nyota hivi wasanii wenzake, ndio maana muda mwingi sana Diamond anakuwa yuko juu sana kwenye game ya muziki. Ni kweli kwamba Mondi anawazimia nyota wasanii wenzake?
Amzimii nyota, Diamond anapasua mawimbi. Anavunja mabahari, anavunja kila kitu. Yule ni mtoto anayejua kuimba, ni mtoto ana kipaji. Yeah.
Wasanii wengi wa zamani wakina Mheshimiwa Temba, wakina Afande Sele, wakina Matonya, wakina MB Dogg, unadhani sasa hivi wanaweza wakawa wapo kwenye hali gani, kwa sababu muziki umechukuliwa na Diamond Platnumz Tanzania nzima kwa sasa?
Wapambane tu waimbe, hawana shida, ila wakumfananisha na Diamond hapa Tanzania kwa sasa hivi hamna. Yeah.
Tuliona juzi kati bwana Koffi kaja bwana kufanya ngoma pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni jeuri ya Diamond Platnumz kwamba anawaonesha wasanii kama akina Alikiba.
Hapo mwanzo nilikwambia Diamond anatambulika kimataifa, sio kitaifa, kimataifa. Kwa hiyo lazima aimbe na wanamuziki wakubwa kama akina Koffi, wakina Fally Ipupa. Kwa hiyo huyu dogo bado sana, bado sana.
Hii kolabo ya Diamond na Koffi angefanya Alikiba ingekuwa kolabo kubwa kiasi gani?
Haingekuwa na mashiko.
Wala hakuna mtu angetazama. Haingekuwa na mashiko, hakuna mtu angetazama.
Bwana wewe bwana wewe. Kwa hiyo hii collab ya Koffi na Diamond angefanya Alikiba ni kwamba hii isingetizama kabisa.
Nani yani haingekuwa na mashiko.
Inasemekana Wakongo nao wamepokea vyema kabisa hii ngoma ya
Nimeona Kenya wamepokea ngoma ya Diamond na huyo msanii huyo Koffi Olomide. Nimeona Kenya namba 1, Tanzania namba 1, kuna Nigeria, kuna Zimbabwe, kuna Zambia, kuna nchi karibu 20 duniani, Ulaya, Uingereza, Marekani, wote wamezipokea. Sasa wewe unataka nini kingine? Wewe unamfananisha na nani?
Kwenye hii ngoma ya Diamond na Koffi, ni nani ambaye amemfunika mwenzake? Japo Diamond ndio mwenye ngoma, Koffi kashirikishwa.
Wote wameperform vizuri. Wote wameperform vizuri.
Mbona watu wanakuambia bwana Diamond kama alikuwa na sheki kwa wasiwasi hivi na muogopa Koffi?
Yule ni star. Yule ni star.
Bwana. Mondi hajamuogopa Koffi kweli?
Ah, wewe. Wewe mwangalie mtoto anavyokatika kiuno kile.
Bwana Kwa hiyo Mondi kaua.
Kabisa. Kaua kabisa.
Kamfunika Koffi?
Kabisa mwanangu.
Mbona Koffi kama kafunikwa hivi ukimwangalia?
Koffi hajafunikwa ila kaimba vizuri. Kajitokeza na sauti yake bezi. Ya.
Ukiangalia hii ngoma, makosa gani ambayo umeyagundua?
Hamna makosa yoyote pale.
Mbona anakuambia kama mavazi kama yamekuwa mabwanga makubwa sana.
Lazima yawe vile kwa sababu mziki una shwaiba fulani ya kilingala ya kudansi, kukata kiuno. Lazima mavazi yawe vile. Yeah.
Wanaosema kwamba Diamond Platnumz miziki ya kuamsha amsha ndio anafanyaga vizuri. Yaani ile miziki ambayo sio ya kuamsha Diamond kama naferi hivi, wewe unazungumziaje?
Hamna, hata mziki huu kafanya vizuri. Yeah.
Au kwa sababu Koffi yuko mle ndani ni?
Hamna, kafanya vizuri mziki huu sana.
Tutegemee kwamba Diamond Platnumz atafanya collab na wasanii wengine kama Marekani huko Chris Brown na wasanii wengine
wengi wakubwa. Na ataendelea kufanya na wakubwa zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho Diamond Platnumz uaga ukipendi kwake bwana?
Mimi sioni kitu ambacho sijakipenda kwake kwa sababu ni kijana mwenzangu anapambana. Kwa hiyo anaimba vizuri, anajaribu kusaidia vijana. Kwa hiyo mimi sijaona kitu kibaya kwake. Yeah.
Mahusiano Diamond unayaonaje? Arudi kwa Zari ama kwa Wema ama kwa Tanasha ama Hamisa Mobetto?
Hayo ni mambo private ya mtu.
Wewe. Funguka bwana, wewe ni shabiki wa Diamond bwana.
Hayo mambo private ya mtu.
Neno moja kwa Diamond Platnumz.
Mimi neno moja namwambia kijana apambane, aimbe kimataifa zaidi, ashirikiane na watu wa nje kule, apige mziki mzuri.
Aendelee kuloga.
Sisi tunampenda Alogi, sio mchawi.
Watu wanakuambia Mondi analoga bwana.
Alogi bwana, Alogi.
One love mzee, jina lako tafadhali?
Naitwa John Tarimo.
John Tarimo.
Yeah.
Chaga wewe.
Yeah.
Umekuja kusaka hela Bongo.
Yeah.
Wajanja nyie.
Hamna, kama kawaida.
Hamuhongi kabisa mademu. One love mzee.
Mlete dada yako mimi namuonga hata 200,000.
Bwana mwamba vipi?
Alikiba bado sana kwenye masuala. Kwanza mimi muziki zake sisikilizi. Na muziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina. Na muziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku ataiona machozi yangu.